Nchi unatoka nje ya uwanja kinyonge.
Bwana, ndio hivyo. Bwana, kwa kweli tunatoka kwa unyonge, lakini ni moja ya mchezo, ila tunaenda kupambana kwao.
Shida ilikuwa nini leo?
Bwana, shida tu ni mvua, uwanja ulikuwa sio rafiki. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo ni moja hapo ya matokeo.
Waarabu wametoka na ushindi wa goli 2-1. Mechi ya ugenini, unadhani mtakwenda kupindua meza na kuchukua ubingwa?
Kweli kweli ndo kazi ngumu. Kwa kweli ni kazi ngumu sana kwenda kupindua matokeo, lakini wakati tunacheza vizuri sasa tukiwa ugenini. Kwa tunaweza tukaenda ugenini tukacheza vizuri zaidi kulikoni hata hapa. Kwa hiyo bado mpira, mechi haijaisha bado.
Una imani na Yanga ya ugenini?
Sana, na imani sana sana. Tunaweza kaenda kutengenezea ubingwa pale pale kwao. Ya, ni moja wapo ya matokeo.
Mzungumzie Aziz Ki leo. Wewe unapenda mpira, unajua mpira. Mzungumzie Aziz Ki leo, imekuwaje leo?
Aziz Ki ni mchezo kwa sababu leo kwa kweli kimchezo hakuwa sawa. Ila ni mtu ambaye hatumlaumu kwa sababu ndo katufikisha mpaka hapa. Alitufungia goli moja kule, akatupitisha kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo ni mtu sio kumlaumu kwa kweli, ni mchezo tu. Kwa hiyo tunaenda kucheza kwao huko huko.
Tutashinda.
Tutashinda kwao.
Yaani lazima tutashinda.
Ugenini unashinda?
Format ya wachezaji wetu, nina imani tutashinda.
Una imani na Yanga ugenini? Leo shida ilikuwa wapi?
Hata chomoa kwa sababu leo mvua imetokea kweli, ila na hali ya hewa ya uwanja umebadilika. Ila wachezaji wetu wameonyesha format, tutashinda.
Ugenini.
Hakuna ugenini, lazima mbili.
Mayele anaongoza kwa ufungaji.
Sasa baba, ile lazima atachukua kiatu. Wewe unamuonaje format leo, unaionaje? Format ya leo. Mayele kajitahidi sana. Na kwa lazima tupige.
Unasema Aziz Ki leo.
Lazima Aziz Ki kawaida ana shida, ni amejitahidi. Angalia format aliyocheza naye pale bro. Amemiliki mpira. Ijapokuwa mpira ni matokeo. Tumeweza kupiga moja, ila tungeongeza kama dakika 20 wangeelewa wale wasenge wale.
Sasa leo shida ilikuwa nini?
Shida mvua bro. Mvua na matokeo.
Lakini sio umecheza kwenye mvua.
Na mvua haikati tangu asubuhi haijatokea.
Hebu choko.
Hii hujuma.
Wewe bwana, wewe bwana, wewe bwana, wewe una yako na tokea asubuhi.
Nakwambia mvua haikati tangu asubuhi. Mvua tangu kucha mvua haikati.
Unamaanisha nini?
Simba wametufanyia uchupli chupli.
Simba wanahusika vipi na mechi hii?
Chupli chupli wametufanyia. Mvua haikati, haijawahi kutokea mvua tangu kuche, mvua haikati.
Tokea Jumatatu hadi Ijumaa hamna mvua.
Hakuna mvua mwezi mzima, lakini mvua leo tangu asubuhi mvua haikati.
Lakini leo mvua inanyesha. Na Simba walichotufanyia.
Simba amecheza, Simba leo, Simba wanahusika vipi?
Tunawaambia walichotufanyia uchawi wao ule.
Hapana, hamna hapa.
Haikati.
Simba wamehusika vipi leo?
Mvua haikati.
Tunawajua. Tunawajua.
Wewe unaona mvua haikati tangu kuche.
Mlicheza na TP Mazembe mkashinda.
Hakuna mvua. Sio mvua kama hii.
Monastiri ilinyesha mkashinda.
Ilikata. Hii haijakata tangu kuche.
Nakwambiaje? Haikuwa kunyesha kama hivi. Hata mechi ya Monastir mvua haikunyesha kama hivi.
Kama hivi.
Imenyesha kidogo ikakata.
Tangu lini? Kuanzia wiki iliyopita.
Mvua inanyesha kidogo.
Hebu
Kuanzia wiki iliyopita hamna mvua, leo mvua inanyesha.
Tokea Jumatatu hadi Alhamisi hamna mvua.
Nasemaje?
Yaani mwezi mzima hamna mvua, mvua leo inyeshe.
Nasemaje? Njoo huku bwana tuongee.
Mwarabu mwambie hii haijaisha.
Haijaisha.
Dakika 90 zingine zipo.
Ugenini mvua ikinyesha tena.
Eh?
Ugenini mvua.
Mzima mvua haijanyesha, leo inakuja kunyesha leo.
Nakwambiaje?
Ongea moja moja, moja moja.
Yanga anaongoza kwa kucheza ugenini.
Uko na roho
Yule profesa ataenda kuangalia wapi palipokosea, wapi alitoka wapi. Lakini mechi haijaisha. Dakika 90 zinazokuja tunaenda kumaliza.
Aziz Ki leo kawaangusha.
Nani? Aziz Ki leo hayuko kwenye fomu. Na pengo lake kwa sababu gani imeonekana Aziz Ki? Aucho hakuwepo katikati. Pengo la Aucho lilikuwepo pale. Kwa hiyo kama angekuwepo Aucho ningemwona Aziz Ki yule unamjua.
Unayemtaka ndio.
Aziz Ki alikuwa ana mtu wa kumsaidia kuja kushika. Kwa hiyo yeye anakuja huku chini kufuata mipira. Angekuwa na mtu kama Aucho, sisi tungekuwa tunamtandika Mwarabu hata goli 4 5.
Unawaambia nini Simba?
Simba hawana lolote, wana kitu gani cha kugombea?
0.
Eh? Hawana chochote. Hatuwezi tukaongea na Simba sisi.
Kuhusiana na mvua ya leo.
Kuhusiana na mvua ya leo, waloge basi na Waarabu huko.
Eh?
Waende tunapindua meza, wanakula goli
Wewe una imani kwa Waarabu mnaenda kupindua meza?
Kawaida.
3-0. Kwao wanakula goli 3-0 kwao.
Bro, naomba nikuulize kitu, sawa?
Lazima tupindue meza.
Niulize.
Sisi kama wana Yanga hatujakata tamaa, tunaenda kuwafunga kwake.
Mara ngapi tunatoa sare hapa? Tunapindua meza. Sisi ndio wazee wa kupindua meza sisi.
Tunamfunga kwake.
Tutapindua meza. Naomba nikuulize kitu.
Niulize.
Ni mara ngapi tunatoa sare hapo anaongea?
Yanga hajakata tamaa.
Kweli.
Tukifika kule ngapi tumeshinda ugenini?
Nyingi nyingi.
Nyingi. Sasa hizi 3-0. Na tunarudi hapa na kombe na ndege.
Yanga anarudi na kikombe hapa.
Sawa?
Sawa?
Anarudi na kikombe.
Anarudi na kikombe hapa. Sawa? Yanga anaenda kushinda kwake.
Mvua imechanganya. Yanga anaenda kushinda kwake.
Ugenini mvua ikinyesha
anashinda, yani piga huwa garagaza anashinda.
Kwani mvua leo imesababishwa na nini jana?
Uwanja angalia alivyokuwa anateleza. Wameteleza sana, sawa? Angalia Morrison alivyokuwa anateleza. Lakini eleweni kwamba Yanga anaenda kushinda ugenini. Anatoka nyuma anaenda kuongoza. Muelewe hivyo.
Kitu gani kinakupa ujeuri?
Kinachonipa ujeuri, Nabi ni kocha mzuri sana. Yaani hicho, yani utaona Nabi anajua hapo. Hiyo yani hicho ndio kinachonipa jeuri.
Uzuri wa Yanga huwa ana ugenini wala nyumbani. Uzuri wa Yanga ana ugenini wala nyumbani.
Ndio kuangalia mpira wa Yanga. Naenda Mozambiki lazima nikawaambie.
Umetokea Mozambiki?
Mimi natoka Mozambiki basi.
Mimi naishi kweli wa Yanga.
Wa Yanga mimi nakaa nani Montepuez napokaa mimi. Mkoa wa Pemba. Nimetumia 350,000 kuangalia mpira hapo, naenda Kinondoni kesho, kesho kutwa niko Mozambiki. Naenda kwa Mozambiki, mke wangu Simba, mimi ni Yanga. Alafu mke wangu Mozambikano.
Wako yeye anapenda Simba.
Simba afu yeye Mozambikano. Mimi Yaani hajafurahi, atafurahi nitakapomgonga goli 3-2 kule kwao, alafu yeye ndo atafurahi nitakapoona nimeshuka Mozambiki.
maana leo kafurahi. Shukrani.
Rejea hapa.